Kwa uteuzi wa Mheshimiwa Makonda alioteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, hakukosea, amelenga na inaonekana ni maono sahihi ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu alomletea kumteua kijana huyu.
Hata kwenye mpira mtu ukicheza mpira lazima uwe na balance. Mtu akikusukuma amekaa kama jiwe huko vile vile. Sasa ni Makonda. Makonda kateuliwa mtu madhubuti. Kama akitawala kama alivyotawala alivyokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, itakuwa Rais Samia kalamba dume.
Uteuzi wa Makonda nauona uko sawa sawa, kwa sababu katika usemaji na uenezi wa Chama cha Mapinduzi unatakiwa mtu kama yule.
Ni wananchi wa jijini Dodoma wakimpongeza Rais wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kufuatia uteuzi wake wa Katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi Paul Makonda. Macho na masikio ya mamia kama sio maelfu ya wanachama, mashabiki na wakereketwa wa CCM yameelekea makao makuu ya nchi jijini Dodoma wakifuatilia kwa makini mapokezi ya Paul Makonda jijini humo. Bongo News imekutana na Katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Dodoma Jawadu Mohamed ambaye amesema kuwa maandalizi yote ya mapokezi yamekamilika.
Siku ya Jumatano tarehe 1 tunatarajia kumpokea katibu wa NEC Itikadi na Uenezi CCM Taifa, ndugu yetu Comrade Paul Makonda ambaye atafika hapa mkoa wa Dodoma akianzia ofisi za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi ambapo ni pale makao makuu. Lakini baada ya hapo, baada ya mapokezi ya awali, tutatoka ofisi za makao makuu tutaelekea kwenye viwanja vya wazi vya Nyerere Square majira ya saa 5. Kwa hivyo wananchi wote wa mkoa wa Dodoma, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, washabiki wa Chama cha Mapinduzi, lakini hata wana CCM na viongozi wote ndani ya mkoa wa Dodoma, na wakaribisheni sana kwa ajili ya kumpokea shujaa wetu huyu ambaye kusema kweli amekuwa na historia ya ufanisi ndani ya serikali, lakini ufanisi ndani ya siasa za CCM. Kwa hiyo ujio wake kwanza sisi kama Dodoma tunautizama kama moja ya chachu kubwa ya kuendelea kuimarisha jitihada kubwa za Chama cha Mapinduzi za kuishika dola, lakini kutengeneza siasa za hamasa ambazo ndizo zinazoendelea zinazoendana na karne ya 21, lakini hata uwezo wake wa kukabiliana na hoja za mihemko ambazo kwa kipindi cha miaka hivi karibuni zimepata umaarufu sana hapa nchini. Kwa hiyo sisi kama CCM mkoa wa Dodoma, lakini kama wana CCM na wananchi, moja ya tunalolitazama katika ujio huu ni hiyo nguvu alionayo, kwamba anakuja kuleta chachu, anakuja kuongeza kasi ya wana CCM, kasi ya kueleza mambo ambayo serikali ya CCM inayafanya kwa wananchi, lakini kukabiliana na hoja zenye ukinzani ambazo kwa wakati fulani zimekuwa zikionekana zikileta utata ndani ya taifa letu, lakini pia kwa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo kwa kweli sisi tumejiandaa kwa kiasi kikubwa. Tumeandaa makundi mbalimbali ya kina mama, tumeandaa makundi mbalimbali ya bodaboda, lakini tumeandaa makundi mbalimbali yanayotokana na wanachama wa CCM ambao wote kwa pamoja unawaona wanayo hamu na hamasa kubwa ya kumpokea, lakini wanayo imani kubwa ambayo wanaiona kwamba ndugu yetu huyu anakwenda kuleta mchango chanya ndani ya chama kama ambavyo maoni mengi yamekuwa yakielezwa katika maeneo mbalimbali nchini. Kwa hiyo katika eneo hilo tutakuwa pia na shughuli mbalimbali pale, zitakuwepo shughuli za burudani, hamasa mbalimbali, vikundi vya hamasa, itifaki za chama zote zitafanyika katika eneo hili la Nyerere Square kuanzia mida ya saa 5 asubuhi na kuendelea. Lakini jingine ambalo nilitaka ndugu waandishi wa habari tulifahamu, kumekuwepo pia na mitazamo mbalimbali na hisia juu ya uteuzi Wa ndugu yetu Makonda. Wako ambao wanatizama kwa jicho fulani la kwamba pengine uteuzi wake haukuja wakati mwafaka, lakini wako wengi pia ambao wanaona kwamba uteuzi wake umekuja wakati mwafaka. Sasa kusema kweli, katika dhana hizo zote mbili na mkingano wa mawazo kwa pande zote mbili, jambo ambalo sisi tunasema kama Chama cha Mapinduzi, wenye uwezo wa kuona nani anafaa wapi kwa nafasi ipi na kwa wakati gani ni Chama cha Mapinduzi. Sasa jicho la kamati kuu, viongozi mahiri wanaoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, liliona kwamba ndugu yetu Paul Christian Makonda kwa wakati huu ndiye anayefaa, na kwa kauli moja wakaridhia kwamba ndiye atashika kijiti cha kubeba itikadi, kutafsiri mambo yanayofanywa na serikali, lakini kusimamia shughuli mbalimbali kwa viongozi wa serikali kwa wakati huu. Na kwa msingi huo sidhani kama kuna yeyote ambaye anaweza kuwa na haki zaidi ya umiliki au halali wa kiongozi huyu nje ya wana CCM ambao kusema kweli ndio wamiliki wake na ndio ambao anakusudia zaidi kuongoza, licha ya kwamba anasimamia serikali, lakini wana CCM wanakuwa na haki zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani kama katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Dodoma, ndugu yetu ambaye tunatarajia kumpokea kesho ni kiongozi ambaye mahiri, anafaa, lakini anao uwezo pia wa kuendana na kubadilika kulingana na mahitajio ya wakati, na sifa yake ya uweledi na kuyafahamu mambo ndani ya serikali na ndani ya Chama cha Mapinduzi inamwongezea nukta ya ziada kwamba ana uwezo wa kuvaa viatu hivi na akafanya kazi kuleta ufanisi wa hali ya juu. Sasa katika eneo hili la mapokezi tunakusudia pia kuwa na makundi ya waendesha bajaji. Wametuonesha kwamba wanahitaji pia kuungana naye, lakini pia machinga nao wametueleza kwamba wanapenda sana kuwa katika sehemu hii ya jambo hili. Kwa hiyo machinga, waendesha bajaji, mama ntilie na vijana wa bodaboda, hao wote wameonyesha kwamba kwa namna ambavyo wanamfahamu Christian Makonda na kwa namna ambavyo wanayo matumaini na wanayo hamu ya kusikiliza atasema nini, ya kuona anavyofanya kazi, wataungana na sisi pale Nyerere Square kumpokea mgeni wetu ambaye tutampokea hapo kesho. Tutakuwa pia na viongozi wa sekretarieti ya taifa, baadhi watakuwepo. Tutakuwa na mawaziri. Lazima mkumbuke kwamba Dodoma ni moja ya mikoa ambayo ina mawaziri wengi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mawaziri watakuwepo wakiongozwa na waziri wa madini, mbunge wa Dodoma mjini Anthony Mavunde. Lakini tutakuwepo na makamisa, viongozi wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wabunge, madiwani na wanachama wengine. Nje ya hilo, kwa kweli Dodoma kwa sababu ni eneo la katikati, ni eneo la kimkakati, lakini kwa aina ya kiongozi ambaye anapokelewa, kwa namna ambavyo watu wamekuwa wakimpenda na kumfuatilia, watu wa mikoa ya jirani ya Singida, wale makada kindakindaki na watu wa kawaida, nao pia tumekuwa tukipokea baadhi ya simu zao kwamba wataungana na sisi wana Dodoma katika kulishajihisha na kulifanya tukio letu la mapokezi kuwa bora zaidi. Lakini kwa sababu pia ni kiongozi wa kitaifa, kwa hiyo tunatarajia mikoa ya Manyara, maeneo ya Singida, maeneo ya Iringa, baadhi ya makada tutakuwa nao, na kwa sababu pia lazima tukumbuke Dodoma ndiko shughuli zote za kiserikali zinafanyika. Kwa hiyo tunao wananchi na uwakilishi kutoka kila kona ya nchi. Wale ambao walikuja kwa ajili ya kupata huduma nyingine za serikali, sasa baada ya kupata zile huduma tunadhani kwamba pia tutakuwa nao katika shughuli ya kesho. Kwa kweli itakuwa ni shughuli ambayo itakuwa na msisimko mkubwa. Tunatarajia itavunja rekodi, itakuwa ya kwanza katika historia ya mapokezi ya viongozi hasa makatibu wa itikadi na uenezi, kwa sababu ya wana Dodoma. Na Dodoma lazima tukumbuke, ndio habari kwamba ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Dodoma ndiko Chama cha Mapinduzi kina nguvu kuliko eneo lolote. Kwa hiyo wana Dodoma watadhihirisha hilo na wako tayari kwa ajili ya kuonesha Watanzania namna gani ambavyo wana imani na wanampenda kiongozi wao.